Njema alikokutoa mpaka hivi leo, utashusha taratibu, utakata keki yako pole pole. Naomba tupe makofi na vigelegele vya kutosha. Asante. Asante. Naomba nikuombe sasa bi harusi wetu mteule Eliza, utachukua kipande cha kumlisha matroni wako. Chukua kipande kizuri. Shukuru sana. Shukuru sana. Makofi na vigelegele kwake macho. Asante macho. Chukua na kipande kizuri. Takie kila la heri Eliza. Mlishe kipande. Naomba tupe makofi mengi sana na vigelegele vya kutosha. Asante. Naomba tuende sasa kwa wazazi. Tutachukua keki nzima. Wazazi, pokeeni keki yenu. Baba na mama, mtoto wenu anakuja kwa baba. Wengine wote mpigeni makofi na vigelegele. Wazazi wanapokea. Asante. Geuzeni meza. Washike mkono wazazi wako. Karibu sana. Asanteni wazazi. Asanteni wazazi. Anawasalimia wadogo zake. Asante. Naomba urudi. Sasa nikupe nafasi, utakwenda kwa wazazi wa mume wako mteule. Tulia. Twende. Huku sasa ndio nyumbani kwako. Ndugu jamaa na marafiki, pokea keki Eliza. Wakabidhi wazazi wa mume wako mtarajiwa. Naomba mpokee kwa pamoja, wengine makofi na vigelegele vya kutosha. Karibu sana nyumbani, karibuni wote. Namwambia karibu sana mwanetu. Asante sana. Harusi mnyenyekevu sana, Mungu akubariki sana. Washike mkono wazazi wa mume wako mteule. Naomba Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, naomba kamati ya maandalizi. Tamshika mkono na kaa nyuma yake. Asante. Waheshimiwa na kamati ya maandalizi, naomba niwahakikishie kuanzia dakika hii na kuendelea hatuna kikao tena cha Eliza. Shughuli imekwisha. Kila mmoja ampe mwenzake mkono. Asante. Kila mmoja ampe mwenzake mkono, amshukuru kwa vikao, kwa kujitoa, hatimaye shughuli ndio hii. Asante. Kwa umoja wenu naomba mnyanyue mikono, wasalimieni wageni wenu wote, naomba tuwape makofi na vigelegele vya kutosha. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utatambulisha kamati yako. Kama kuna lolote kwa bi harusi tunamaliza kabisa. Karibu.
Asante sana MC. Nirudi tena kwa mara ya pili. Nilikuwa mwenyekiti, katibu, kwa kila mtu ataongea kutokana na sifa yake. Mimi hapa nilisimama hapa nilikuwa na mwenyekiti wa maandalizi naitwa Stella Simon Ndahari. Karibu wengine, kila mtu aongee.
Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza. Karibuni sana. Naitwa Magdalena Mwaja, nilikuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joyce, kamati ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mr. and Mrs. James Mbwambo, nilikuwa ni mtunza hazina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mariam Swai, nilikuwa mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salome Jacobo, nilikuwa mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Stella Masua, nilikuwa mjumbe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Nyemo Anatoli, nilikuwa mjumbe wa kamati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Stella, nilikuwa mjumbe wa kamati.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Charles Kapinga, nilikuwa katibu wa kamati.
Tunataka kuzungumzia swala la zawadi ya bi harusi katika sherehe yetu tuliyoifanya leo. Kwa hiyo fungu la 10 tumempa bibi harusi wetu mtarajiwa, huko anakoenda kwa wapale akaanzie na fungu lake la 10. Asante sana MC wetu.
Tumebadilisha tu, huyu anakwenda kule na nyinyi mnakuja huku. Mungu awabariki sana. Studio, naomba nirudishie kamati yangu. Asante, asante, asante. Wana kamati msiondoke, nilikuwa nawapasha kidogo. Sasa mnaambia mmetoa zawadi, mnaondoka bila zawadi na mkaridhika. Matron katuletea ile keki ya kamati. Asante. Wana kamati, sogeni karibu na Eliza. Mtakuwa mnashangilia wakati mwenyekiti anakabidhiwa keki. Mwenyekiti, pokea keki. Wengine wote mikono juu. Mwenyekiti, pokea keki. Nyanyua juu keki. Twende nayo sasa tukaile. Mungu awabariki sana. Kila la heri wana kamati. Tunaondoka na keki yetu sasa. Mpaka juu ya keki mteule. Asante. Aliandaliwa, karibu sana tupate neno kwa wazazi. Asante baba, binti yako sasa anakwenda kwa familia mpya. Ni wakati wako wa kuongea na binti yako. Karibu sana baba.
Mi kwa mwanangu na saa zangu sio nyingi sana. Nachoomba ajue kwamba alipotoka kwa wazazi na anakwenda kwa wazazi. Nawashukuru ndugu, majirani na wakwe zangu, wajue huyo alikokwenda kama alikotoka.
Naomba amani ya Bwana iwepo. Sina maneno zaidi ya hayo.
Kampe mkono. Pokea mkono wa baba. Asante. Studio, hebu niletee Wapare niwaone kidogo. Wapare wako wapi? Naomba Wagogo mjiandae tuwaone. Wagogo wako wapi? Sijaona Wagogo hapa. Haya, asante, asante Wagogo. Nyinyi Wagogo najua mnapopenda ngoma takuwa muondoke hapa. Naomba kwa heshima nitambue uwepo wa wakwe zetu, wazazi wa bwana harusi wetu mtarajiwa. Naomba aliyeandaliwa kuwatambulisha tuwatambue. Karibu sana. Karibu sana, tuitambue familia yetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nashukuru sana ndugu MC kwa heshima yako kabisa. Naomba nitambue wale ndugu zake na bwana harusi mtarajiwa ambao tuko nao siku ya leo. Kwa heshima kubwa kabisa naomba tumsimamishe mama yake na bwana harusi mtarajiwa Mama Agnes, tafadhali simama upungie wageni.
Wageni wetu. Asante sana. Bwana harusi mtarajiwa amebarikiwa kuwa na dada zake. Naomba dada zake wote wakiongozwa na dada Rosalia popote walipo wawapungie wageni. Asante sana. Bwana harusi mtarajiwa amelelewa katika maadili ya Kikristo, kwa hiyo ana baba wake wa kiroho. Tunaomba baba yake wa kiroho ambaye ni baba wa ubatizo, tafadhali asimame atupungie. Kwa heshima kubwa kabisa naomba nimsimamishe shangazi yetu, shangazi pekee, shangazi Angela, tafadhali upungie wageni. Na kwa nafasi hiyo naomba niwasimamishe mashangazi wote walioko hapa ndani waweze kuwapungia wenyeji wetu. Pamoja na wote tuliofika siku ya leo, naomba nitambue uwepo wa wadogo zake wote na mabinamu popote pale walipo wasimame, wakiongozwa na binamu Antoni na wengine wote. Mwisho sio kwa umuhimu, naomba nitambue uwepo wa rafiki yake mpendwa na mama yetu, Mama Masenga, tafadhali kwa heshima ya kipekee kabisa wapungie wageni. Shemeji yetu Cheupe, popote ulipo, naomba usimame tafadhali wapungie wageni. Baada ya hapo niwatambue rafiki zetu ambao tumeambatana nao siku ya leo waweze kuwapungia wenyeji wetu na wageni walioko hapa ndani. Nafikiri tuondoke. Asante sana MC. Kama nitakuwa nimemsahau mtu basi ni kwa sababu ya pressure kidogo kutoka kwa wakwe zetu. Kama kuna mtu nimemsahau, naomba asimame kwa nafasi ya kipekee apungie wageni wetu. Basi na mimi niliyesimama hapa naitwa Robert Salia, ni kakake na bwana harusi mtarajiwa, na kama Mungu akijalia basi nitakuwa shemeji yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Robert. Niombe mshenga, mshenga njoo. Asante shangazi, nimewaiteni mapema. Mshenga, kuna vitu vyenu wamekuja navyo, asikae navyo mwisho akaondoka navyo, tuvichukue mapema, sawa sawa eh? Mshenga, na imani makubaliano ya familia hii uliyaheshimu, na ndio maana uko hapa. Kila walichokuagiza na imani umekuja nacho, mhakikishie shangazi.
Shangazi, usiwe na wasiwasi, tumekamilika kwa yako.
Umeona eh? Haya, shangazi unamwambiaje?
Asante na visubiri.
Habari ndiyo. Tunaanza na nini? Naomba baba na mama mje mbele. Niwafunike sasa baba na mama. Nalifungua, mnamfunika baba na mama wapate joto. Funikeni wazazi. Asante jamani, wachukueni wazazi. Dar es Salaam utajifunikia blanketi wapi? Twendeni wazazi wangu. Mashangazi, shangazi mkubwa kaa hapa. Mashangazi mwambie wako watatu. Jamani, shangazi mumfunike, mbona mmeshakichukua hata hajakiona? Mnamfunika kabisa, wanapiga picha. Kuna mashangazi wawili wamebaki. Kama vipo mje, kama hamna tutakwenda